Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Mbeya. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Katibu wa Siasa, Uenezi na Mafunzo mkoa wa Songwe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM amewataka wajumbe wa Chama cha Mapinduzi kutambua majukumu yao ikiwa ni pamoja na kuisimamia serikali. Katibu huyo ameyasema hayo wakati wa semina ya wajumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM, semina iliyofanyika katika wilaya ya Kyela ikiwa na lengo la kuboresha utendaji kazi wa viongozi hao na kutambua majukumu yao katika uongozi. Semina hiyo imeandaliwa na katibu wa Siasa, Uenezi na Mafunzo mkoa wa Mbeya, Christopher Uhagile, ambapo semina hiyo imefunguliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mbeya, Patrick Mwalunenge.
Ili chama chetu kiendelee kuwa bora, kiendelee kupata nguvu, kiendelee kuwa na mvuto katika jamii, ni lazima tuishi kwa kuifanyia kazi vizuri ibara ya 255 ya ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020. Ibara hii inasema, naomba ninukuu: ni ukweli usio na shaka kuwa ili CCM iendelee kukubalika na kuaminiwa na wananchi. Narudia tena, ni ukweli usio na shaka kuwa ili CCM iendelee kukubalika na kuaminiwa na wananchi na kupewa ridhaa ya kuongoza nchi yetu, upo umuhimu mkubwa kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuwa karibu na wananchi kwa kuwatembelea, kusikiliza kero zao na kushirikiana nao katika kuzipatia majawabu. Si kama ibara inaeleweka hiyo? Nenda kafungue ilani ya CCM, kifungu cha mwisho kabisa cha ilani utakuta haya maneno. Inaendelea kusema ni muhimu pia kwa CCM wakati wote kuwa kimbilio, msemaji na mtetezi wa wananchi wote, hasa wanyonge. Leo kwa masikitiko, baadhi ya viongozi wa CCM badala ya kutetea wananchi wamekuwa ni watetezi wa serikali. Hilo eneo tuna shida. Hilo eneo wananchi kutokana na wewe watakwenda kukiadhibu chama. Angalia leo katika halmashauri zetu linakuja jambo la CCM, diwani yuko kwenye kikao cha halmashauri anasema mimi nasimama na serikali, sisimami na CCM. Shida. Leo ukionekana wewe ni kiongozi, pengine mwenezi wetu wa wilaya anashuka kwa wananchi, anasikiliza kero zao, anasema chama kimeelekeza, majungu yataanza kwenye CCM sisi wenyewe. Ana kielele, sifa hivi na hivi, kumbe anafanyia kazi ilani ya chama. Ili tuendelee kuaminika, lazima tushuke kwa wananchi. Wananchi, chama chetu kiwe kimbilio, msemaji na mtetezi wa wananchi wote, hasa wanyonge. Ibara ikaendelea kusema hii ni muhimu kwa kuwa kwa asili yake CCM ni chama cha wakulima na wafanyakazi kinachowatetea wale ambao sauti zao sio rahisi kusikika. CCM oye! Hivi yule mama kule chini kule kwenye kitongoji amedhulumiwa shamba yake na afisa ardhi, ataenda kwa nani? Amekuletea wewe kiongozi wa CCM na wewe unampiga danadana. Ili tuzidi kuaminika na wananchi, ni lazima sisi tuwe wasemaji wa wananchi, tuwatetee wananchi. Mimi huwa nasema, na huo ndio msimamo wangu, na huo ndio ukweli. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Tunapozungumzia mahusiano ya chama na serikali, kuna mambo ambayo chama na serikali tutakubaliana ndani, tukifika nje kwa wananchi lazima tukubali kutofautiana. Tunaenda kwa wananchi, wananchi wanarusha vidole, serikali imefanya hivi, imetudhulumu hiki, hata kama tumekubaliana ndani, tukitoka nje serikali watuelewi tu, tutawapiga kule nje. Lakini kuna mambo ambayo chama na serikali tutatofautiana ndani.
Tukitoka nje tukaangalia mazingira tunakubaliana, lakini kuna mambo ambayo tutakubaliana ndani na nje. Haya ndiyo mahusiano ya chama na serikali. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu CCM inaisimamia serikali, serikali haisimamii CCM. CCM inatoa maelekezo serikalini, serikali haielekezi CCM. Mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kyela anatakiwa aiagize serikali ya wapi? Ya wilaya ya Kyela. Na akisema yeye ndiyo msimamo wa nini? Wa wana CCM wote. CCM oye! Tukiwa hivyo basi umoja wetu utakuwa na thamani, utakuwa na nguvu.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na comment kwenye channel yetu ili uendelee kupata habari zetu.